Mungu amekuumba, amekuweka duniani. Kutokea kwako kaka yangu, Mungu anataka ibada yako. Ibada. Moja ya kitu ambacho shetani amekuwa akipambana na anaiba kwenye maisha ya watu, anaiba kitu kinachoitwa ibada. Ibada ni nini? Ibada ni nini? Ibada ni hali ya mwanadamu kujinyenyekesha kwa Mungu, kutambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Ibada ni hali ya kushuka mbele za Mungu, sio kwa mwanadamu, kwa Mungu. Moyo wa ibada. Ibada ni kumtukuza Mungu. Huwezi ukamtukuza Mungu kama huna unyenyekevu. Watu wengi leo tusiipende dunia. Dunia inapita pamoja na tamaa zake zote, pamoja na mambo yake yote. Ni kweli mimi na wewe tunaishi kwenye dunia. Mwimbaji alipokuwa anaimba hapa akasema, nataka gari, nataka nyumba. Ni kweli anaweza kuwa ni matarajio yako. Unataka mke, unataka watoto, mke unao ila watoto hauna. Ni kweli unataka na ni sehemu ya maisha yako kuvipata. Lakini ngoja nikwambie, ibada isiibiwe na hivyo unavyovitaka. Watu wengi leo hawapendi ibada. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu anajua unavyovitaka. Mungu anatamani na anajua vile unavyotamani kuvitaka. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8, Biblia inasema Mungu anawaambia wana wa Israeli, mstari wa 12, Mungu anawaambia wana wa Israeli, tazama mtakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yenu ya ng'ombe na fedha zenu zitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri. Kuna watu leo wako bize kutafuta rasilimali mbalimbali za ulimwengu huu, lakini wamekosa unyenyekevu wa kumfanyia Mungu ibada. Na shetani ni mharibifu. Anapoiba muda wa ibada, anapanda mambo yasiyofaa. Ni kweli una juhudi ya kutafuta fedha, na wewe mwenyewe unaijua bidii ulionayo katika kutafuta fedha, lakini baada ya kutafuta fedha, shetani ameshaiba ibada, amepanda ulevi. Umetafuta hela lakini inaishia kwenye pombe. Unatafuta hela lakini inaishia kwenye malaya, vimada. Vijana hawataki kazi ngumu, wanapenda hela za kupewa na mishangazi. Biblia inasema kitabu cha Methali, anasema nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Neno la Mungu linasema, na Mungu anasema kupitia neno lake, watu wanaompenda Mungu anawapenda. Lakini anasema kwamba watakaomtafuta kwa bidii hao ndio watakaomuona. Kuna watu leo wana upendo na Mungu, lakini hawawezi wakamuona Mungu kwa sababu hawamtafuti katika ibada. Ngoja nikwambie, Biblia imesema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Katika kitabu cha Galatia sura ya 6 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wakati mwingine matatizo unayoyaona yamekuandama si kwa sababu wewe uliumbiwa sehemu ya matatizo, lakini ni kwa sababu hauna muda ulioutenga kwa ajili ya Mungu. Kwa Wakati mwingine unakosa njia ya kutokea. Mtu mmoja anaitwa Ayubu alipita kwenye wakati mgumu, alipita kwenye vipindi vigumu, lakini kwa sababu tumaini lake alikuwa ameweka kwa Mungu, kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu wa ibada, aliamini ya kwamba siku moja yeye ambaye ameruhusu ugonjwa huu niwe nao, yeye ambaye ameruhusu mateso haya niwe nayo, mlango wa kutokea upo. Ayubu anasema kwenye Ayubu 42, anasema najua kufa nitakufa, lakini madamu mtetezi wangu yu hai, sintaacha kumlingana. Watu wengi leo wamekuwa wakipita kwenye changamoto, wanakuwa mbali na Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi lisilo kawaida wa wanadamu, lakini pamoja na hilo jaribu, Mungu ni mwaminifu, yeye atafanya na mlango wa kutokea. Wanadamu wa leo wanashindwa kuuelewa uaminifu wa Mungu kwenye maisha yao. Yamkini hata wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo umekuwa umeshindwa kuelewa uaminifu wa Mungu. Niambie, hakuna mtu atakaye kulazimisha wewe kwenda msikitini, hayupo. Hakuna mtu atakaye kulazimisha wewe kwenda kanisani. Hata sisi ambao tumekuja kupiga kelele hizi za ufalme wa Mungu, hakuna aliyetutuma, ni agizo la Mungu. Wakati mwingine hatutaki kuja kuhubiri kwa sababu sisi tuna mambo mengi ya kufanya, lakini kwa sababu ni agizo la Mungu, Mungu anatushurutisha tuje kwa watu wake, tuambie kweli ya Mungu kwamba maisha yako ni ya thamani sana mbele zake. Lakini shetani ni mharibifu, hataki uwe na mahusiano na Mungu. Rafiki yangu, ninasema na wewe asubuhi ya leo, neno la Mungu linasema kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Najua hata kama umekuwa unaishi maisha ambayo hayana mahusiano na Mungu, bado Mungu ana nafasi, na moja ya nafasi aliyoitoa ni toba. Naenda kusoma kitabu cha mwisho, kitabu cha Yohana sura ya 4. Biblia inasema Yesu Kristo alikutana na mwanamke mmoja aliyekuwa ni Msamaria. Mwanamke huyu sio kana kwamba alikuwa hashiriki ibada, alikuwa anashiriki ibada kama wengine ambavyo leo wanashiriki ibada kwenye vipindi maalum. Wanaenda misikitini siku za Ijumaa kwa Ijumaa, wengine sikukuu kwa sikukuu, wengine wanaenda kanisani Jumapili kwa Jumapili, wengine sikukuu kwa sikukuu, lakini hawana ibada. Huyu mwanamke na yeye alikuwa anashiriki ibada, lakini alikuwa hana ibada. Alikuwa anashiriki sehemu za ibada, lakini hana ibada. Kwa sababu tunaposema ibada lazima iambatane na maisha matakatifu. Huyu mwanamke alikuwa ni mzinzi. Licha ya kwamba alikuwa anashiriki sehemu za kufanyia ibada, lakini maisha yake ya uovu alikuwa akiendelea nayo. Akakutana na mwanaume Yesu. Kulikuwa na stori kubwa ndefu ilikuwa inazungumziwa pale. Lakini yule mwanamke alipojua ya kwamba Yesu ni nabii, akamwambia